Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, bado watoto takriban milioni 155 duniani kote wanakabiliwa na utapiamlo. Nchini Kenya, sekta ya maziwa yaboresha lishe na kuzalisha ajira. Na mashinani tunabisha hodi Uganda, ambako mradi wa kutokomeza njaa kupitia kilimo unaangaziwa. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu tarehe 16 Oktoba mwaka 2018, siku ya chakula duniani. Tuanze habari zetu. Leo ni siku ya chakula duniani ambapo Umoja wa Mataifa unasema licha ya dunia kujaliwa vitu lukuki ikiwemo chakula na maji, bado watoto takriban milioni 150 duniani kote wanakabiliwa na utapiamlo, hali ambayo huenda ikasababisha kudumaa maisha yao yote. Grace Kaneiya na taarifa zaidi.
Maadhimisho yakibeba ujumbe vitendo vyetu mustakabali wetu, kutokomeza njaa mwaka 2030 inawezekana. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake amesema ingawa kuna fursa bado kuna vikwazo. Watoto wana utapiamlo, idadi kubwa ya wenye njaa ni wanawake, na hivyo anataka kuweka mikakati ya kuheshimu haki ya kila mtu kupata chakula. Ingawa hivyo, shirika la mpango wa chakula duniani WFP ambalo limetoa kipimo cha bei ya mlo mmoja duniani kinaonyesha kuwa Sudan Kusini gharama ya mlo ni kubwa zaidi. Msemaji wa WFP Geneva, Uswisi, Herve Verhoosel amewaambia waandishi wa habari kuwa gharama ya mlo ni ya juu kutokana na kuwepo kwa mizozo na ukosefu wa usalama, akisema
Cooking a simple daily meal costs $1.20 in New York, 0.6% of the daily income.
Kwa New York kuna gharimu $1.20 sawa na asilimia 0.6 ya kipato cha siku. Na kwa Sudan Kusini gharama hiyo ni sawa na asilimia 200 ya kipato cha siku.
In South Sudan, 200%. That means that in South Sudan, a basic stew costs the equivalent
Hii ina maana kwa Sudan Kusini mchuzi wa kawaida unagharimu kipato cha siku mbili cha mkazi wa nchi tajiri, na iwapo unafanya kazi au umebahatika kupata kazi.
of 2 days of average salary per capita income. And that's if you're working, if you're lucky enough to have a work.
mlo unaozungumziwa ni supu au mchuzi ambao una maharage ya ukunde, mchele au nafaka yoyote pamoja na maji na mafuta. Hata hivyo, Bwana Verhoosel ametaja sababu nyingine za kupanda kwa bei za vyakula kuwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi na majanga.
Nchini Uganda, hali ya upatikanaji wa chakula inaonekana kuwa bora zaidi kuliko miaka iliyotangulia kutokana na miradi mbalimbali ikiwemo ule wa serikali wa kutokomeza umaskini kwa kuimarisha sekta ya kilimo. Mwandishi wetu John Kibego kutoka Uganda anatembelea familia moja ili kuweza kuhakikisha kauli hiyo.
Kwangu chakula iko.
Katika kijiji cha Katikaratu, tarafa ndogo ya Kyangwali, wilayani Kikuube, Bwana Haruna Batekaniza ni mkulima.
Mahindi, maragwe, muhogo. Kwangu mimi naona chakula ya kukula hakuna shida yote. Mahindi iko mingi zaidi.
Nimempata nyumbani na mkewe karibu hapa akitayarisha chakula cha mchana. Jina lako?
Silvia Kwera, hakuna njaa.
Atuhura Skovia, mkazi wa mjini Hoima ambaye pia ni mfanyabiashara bidhaa za kilimo, anasema.
Mwaka huu chakula iko chini chini tena sana zaidi. Mtu akakuwa na mahindi anakupatia ya bure, naona mpatia maragwe ya bure. Ndio hivyo tumeishi kwa mwaka hii.
Hata hivyo, anasema hali hii haijahakikisha usalama wa chakula hasa kwa wanaoishi katika maeneo ya mijini, kwani
Ukinunua kwenye dukani unga bado ingali juu.
Kama una kwenda kununua hii kaunga kilo moja iko kwa 2000.
kwa mantiki hii, anasema ni vyema viongozi wa familia kuwa na busara.
Ni lazima uwekeze ndani ya akili. Unaenda unanunua mahindi yenye iko mahindi, unarudi kwa chuma na kusiaga, ndipo unaweza kupata chakula kingi kwa pesa ndogo.
Mwaka jana bei ya kilo ya nafaka ilikuwa
1450 na kilo ya maragwe ilikuwa kwa 2800, lakini saa hii kilo ya mahindi iko kwa 150, 200.
Kuhusu bei, Batekaniza anaongeza sauti yake akisema changamoto nyingi kando na chakula zimesalia.
Sasa kama ukiuze mfuko moja mahindi mitwalo 2, hakuna sabuni, watoto kitabu ya kununua watoto inasinda, chumvi na kusinda.
Punde ni habari kutoka mashinani ambapo tunaangazia mradi wa kitaifa wa kutokomeza njaa kupitia kilimo nchini Uganda. Usibanduke.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, na mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele. Ikiwa leo ni siku ya chakula duniani, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO nchini Kenya limezungumzia jinsi uwekezaji katika sekta ya maziwa kwenye nchi hiyo ya Afrika Mashariki umekuwa mwarobaini katika sio tu kuangazia kuondokana na njaa bali pia kuimarisha kipato. Siraji Kalyango na maelezo zaidi.
Mwakilishi mkazi wa FAO nchini Kenya, Gabriel Rugalema, amesema hayo wakati akihojiwa na Abdulkarim Saidi Haji wa kituo cha habari za Umoja wa Mataifa UNIC mjini Nairobi, Kenya, ambapo amesema.
Ukiangalia nguvu ya hiyo subsector ya dairy, uzalishaji wa maziwa ni kubwa sana. Wakulima wanafuga mifugo, watu wananunua maziwa, wengine wanasafirisha maziwa, makampuni mengine yanazalisha cheese, mengine yanazalisha yogurt, mengine yanazalisha vitu vingine. Kwa hiyo Kenya katika Afrika imefanya vizuri sana kwenye hii sekta, na tungependa iendelee kufanya vizuri, lakini vile vile ni mfano wa kuigwa kabisa na nchi za jirani, kwa sababu inaweza ikaleta fedha nyingi, ikaleta na ajira kubwa na ikaleta lishe nzuri.
Bwana Rugalema alipoulizwa ni mambo yapi ambayo Kenya inaweza kujivunia katika kuboresha sekta ya kilimo na kutokomeza njaa kiasi kwamba nchi nyingine zinaweza kujifunza, ni kubuniwa kwa apu za kuwezesha wakulima kupata masoko, kufahamu utabiri wa hali ya hewa na pia kupata pembejeo, lakini zaidi ni mgao wa fedha kwa familia zisizo na uwezo wa kujikimu, akisema.
Nadhani hiyo nayo ni swala muhimu hasa kwa nchi za Afrika ambako bado kuna umaskini sana. Hiyo program bado iko kwenye vijiji, lakini kumbuka upungufu wa chakula hauko tu vijijini, isipokuwa vile vile kwenye familia za mjini, hasa ambazo hazina kipato au zina kipato kidogo sana. Kwa hiyo tunategemea na hiyo itakwenda mpaka kwenye familia za mjini.
Na sasa tuelekee mashinani ambapo Luteni Kanali Andrew Kawa, mkuu wa mradi wa kitaifa wa kutokomeza njaa kupitia kilimo nchini Uganda, Operation Wealth Creation, anaangazia manufaa ya mradi huo.
Watu wanakunywa maziwa, hizo nanasi watu wanauza. Tukaendelea na hiyo operation ya Wealth Creation 2025, kila mtu atakuwa anapenda nachoongea.
Naam, kwa maoni hayo kutoka kwake Luteni Kanali Andrew Kawa, mkuu wa mradi wa kitaifa wa kutokomeza njaa kupitia kilimo nchini Uganda, ndio na kunja jamvi la HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Arnold Kayanda, kwa heri kutoka New York.